Naam, hao wanakuja. CCM wanakuja. Hatimaye wamekufikia. Baada ya kampeni za kukata na shoka na za aina yake Pangani, Muheza na Tanga mjini, sasa ni Korogwe na Mombo katika mkoa huu huu wa Tanga. Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM, anaendelea na kampeni za kutafuta ridhaa ya kuendelea kuliongoza taifa la Tanzania.
Natambua kwa upande wa kilimo kazi kubwa tumefanya. Bwawa la Mkomazi litakayokuja kunufaisha watu wengi kwenye kilimo cha umwagiliaji maji, pamoja na kule mradi ambao tumeanza nao. Bwawa lile liko 50%, mwaka ujao tunalimaliza na Wanakorogwe mtafaidika na bwawa lile.
Wagombea wa ubunge wa mkoa wa Tanga wanaendelea kueleza mikakati yao ya kuwatumikia wananchi ikiwa watapata ridhaa.
Umegusa nyoyo za watoto mashuleni, umegusa nyoyo za kina mama kwenye vituo vya maji, umegusa nyoyo za wakina baba, umegusa nyoyo za vijana. CCM oye! CCM safi! Mheshimiwa mgombea wa urais, sisi wananchi wa Kilindi tumeamua na tumeshaamua tarehe 29 Oktoba tunakwenda kufurika vituoni kukupigia kura za ndio, uwe mshindi wa urais kwa kishindo na ushindi mnono.
Watu wa Korogwe tunakushukuru sana mama kwa namna ambavyo umetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Jimbo letu la Korogwe mjini limepata miradi mingi ya maendeleo. Tumepata zaidi ya shilingi bilioni 28 katika kilimo cha umwagiliaji ambacho kimefanya kazi katika kata ya Kwamndolwa na sasa tunakwenda kata ya Kwamsisi. Mradi huu unakwenda kuongeza vipato vya watu, kuongeza uzalishaji wa chakula na kuboresha hali ya watu wa Korogwe. Asante sana mama.
Bumbuli wanakupenda sana na wana msemo mmoja wanasema, mgoshozi nemje, yani anayefanya kazi ndiyo ale, kwa maana watakulisha kula nyingi sana. Lakini kingine ulioyafanya Bumbuli ni makubwa sana, bilioni 7 katika sekta ya maji, bilioni 3.5 katika sekta ya elimu, bilioni 1.9 katika hospitali yetu kuu ya Bumbuli ya wilaya.
Yake. Lakini ninavyozungumza mahali hapa sasa tuna kilomita zaidi ya 660 katika halmashauri ya Lushoto. Maana yake ni kwamba barabara nyingi zimefunguliwa katika maeneo ya milimani ambayo ndiyo yanasafirisha kwa ajili ya kusafirisha bidhaa kutoka mashambani kwenda kwenye magulio na masoko. Hii imerahisisha sana maisha ya watu, lakini pia imeongeza thamani kwa sababu sasa tumepata wigo mpana wa masoko. Hata wenzetu jirani wa Same tunafanya nao biashara, wenzetu wa Mwanga kule Kilimanjaro tunafanya nao biashara, lakini na wenzetu wa Mkinga tunafanya nao biashara.
Akiwa Tanga, Dr. Samia licha ya kuonesha utekelezaji madhubuti wa ilani ya CCM 2020-2025, ametoa ahadi mbalimbali katika ilani ya CCM 2025-2030.
Katika miaka mitano ijayo pia tutahakikisha kuwa viwanda vilivyobinafsishwa lakini havifanyi kazi vinapatiwa wawekezaji wengine na kukabidhiwa kwa ushirika chini ya usimamizi wa serikali. Nataka niwaambie kwamba kwa hapa Korogwe kuna mashamba ambayo yapo hayaendelezwi, lakini yapo watu wanayangalia, lakini hayaendelezwi. Sasa nimeelekeza Wizara ya Kilimo na Mwanasheria Mkuu wa Serikali wayafanyie kazi, waangalie mikataba yetu na wawekezaji, vipi tunaweza kuvunja mikataba ili mashamba yale yarudi serikalini, tufanye maamuzi mengine. Lakini pia kwa upande wa kiwanda cha chai tunakuja kufunga mitambo mipya na kiwanda hiki sasa, mbali kile ambacho kimefungwa, lakini tunaweka mitambo mipya mingine ya kuchakata zao la chai.
Kiwanda ambacho kitaendeshwa chini ya ushirika wa chai wa hapa Korogwe ukisimamiwa na bodi ya chai. Kwa upande mwingine ni mashamba ya mkonge, na hapa tuzungumzie mashamba ya Sisalana ambayo na yenyewe hakuonekani kwamba mambo ni mazuri na uchakataji wa mkonge umepungua. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuwataka NSSF, mfuko wa hifadhi ule, na Wizara ya Kilimo wafanye tathmini ya mashamba na kiwanda. Lengo letu ni kuongeza uwezo wa kuchakata, kufunga mitambo mipya ya kuchakata. Vile vile mitambo hii itaendeshwa chini ya AMCOS kisimamiwa na bodi ya mkonge. AMCOS ya mkonge kisimamiwa na bodi.
Oh, nakuja napiga makofi. Napiga makofi. Samia nakuja napiga makofi.
Safari inaendelea. Hapa habari ni moja tu, nayo ni kuwafikia wapiga kura na kuinadi ilani ya CCM.
Hassan Suluhu, mama mchapakazi, karibu Mwanga. CCM imekuamini kwa mara nyingine tena, mama nenda Ikulu vitano tena. Nani anayepinga? Samia vitano tena, mama vitano tena. CCM ni namba 1. Wasukuma Mwanza wanajua CCM ni namba 1. Nani anaipinga CCM? CCM ni namba 1. Wapinzani wote wanajua hilo. CCM.
Naam, pamoja na kuwa Tanga waja leo, kurudi ni majaliwa. Hapa Dr. Samia analazimika kuiaga Tanga ili aendelee na safari yake ya kuzisaka kura, na hatimaye ni mkoa wa Kilimanjaro.
Shukuru, wakati nakuja huku nikitoka mkoa wa Tanga nilifanyiwa send off pale Korogwe. Pale walinifanyia send off. Lakini nimefika Same, hii reception nimeielewa. Same oye! Hii ni kweli reception. Ina maana wana Same wamenikubali na walikuwa wananisubiri kwa hamu.
Sisi ni wenyeji wa Same, tunampenda mama, tunampenda sana. Ametuheshimisha wanawake, ameheshimisha taifa.
Ametuletea maji, jambo ambalo limekuwa matatizo kwetu kwa muda mrefu, lakini yeye kwa muda mfupi tu ameweza kukamilisha swala hili la maji, na sasa hivi wananchi wa Same tunafurahia maji.
Ana maendeleo, anatuwezesha mabinti, ana mikopo kwa watu wote. Anatusaidia wote kiujumla, wa vijana, wazee, wa mama, wa baba.
Mama Samia amefanya maendeleo mengi sana. Tumepata maji kutoka Mwanga kwenda Korogwe. Kwa hiyo tunafurahia sana ujio wake. Kwa hiyo tunampenda sana mama.
Mama ametujengea shule za msingi, sekondari, vituo vya afya, zahanati, maji, sekta ya maji, keshatua wakina mama ndoo kichwani.
Ni siku ya kwanza ya kampeni Kilimanjaro, ni Same na kisha Mwanga. Dr. Samia anabainisha maono yake kuhusu Kilimanjaro ikiwa atapata ridhaa ya kuwatumikia wana Kilimanjaro kwa miaka 5 ijayo. Lakini kwanza ni wagombea ubunge katika mkoa wa Kilimanjaro. CCM iliahidi na ikatekeleza.
Tangu tumezaliwa mwaka 95 tumekuwa tunaomba barabara ya Mkomazi Kisiwani Same ijengwe kwa kiwango cha lami. Hatukupata. Wewe Rais Samia, mgombea urais, ulipoingia madarakani, jambo la kwanza ulinipa barabara ya Mkomazi Kisiwani Same kilomita 100.5 inajengwa sasa, kilomita 36 za kuanzia. Samia oye!
Mama, tunakushukuru sana kwa kutuletea mradi wa maji kutoka Nyumba ya Mungu ambao uligharimu shilingi bilioni 300, lakini na miradi mingine ambayo iligharimu bilioni 6.5 kwenye kata mbalimbali katika jimbo langu la Same Magharibi. Mheshimiwa mgombea, Jumla ya fedha zote ulizotuletea Same Magharibi kuhusiana na mradi mkubwa wa maji na ile midogo ni shilingi bilioni 306.5.
Umetujengea shule tatu za sekondari, Kilaweni, Toloha na Kivisini. Hujaishia hapo mama yetu. Mama yetu pia umetujengea chuo cha VETA hapa hapa Mwanga. Mama anatupenda sana.
Mikakati hiyo ya wabunge inadhihirishwa na makada wa CCM ambao wakati wote wanaamini kuwa CCM ndiyo chama cha maendeleo.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi umetekeleza vizuri 2020 mpaka 2025, na ndiyo sababu nchi nzima miradi imeonekana, miradi ya maendeleo, mambo ya miundombinu, upatikanaji wa huduma za jamii, afya, elimu, yote hayo umeyafanya. Bado wana CCM na Watanzania kwa ujumla tunajua kwamba ilani inayokuja 2025 2030 ina mambo makubwa zaidi ya kuipeleka nchi yetu kwenye hatua nyingine ya maendeleo. Na sisi wanamwanga hapa tunayo fursa kubwa ya kunufaika na uongozi wako katika utekelezaji wa ilani ya CCM 2025 2030.
Kuna alama nyingi sana ambazo umeweka katika kila jimbo, umeweka katika kila kata, umeweka mpaka katika kila kijiji. Wananchi wa kanda hii kila mahali wanakutamka kwa yale ambayo umeyafanyia, ambayo yamewatatulia matatizo mbalimbali waliokuwa nayo kwa miaka mingi. Hongera sana mama yetu, kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ni kwa mantiki hiyo, kuchagua CCM ni kuchagua maendeleo.
Nilipoanza kampeni kwa mara ya kwanza kama mgombea mwenza, kituo cha kwanza kwenye kampeni zile ilikuwa hapa Same. Na nilikwenda kwenye kijiji kimoja, sikumbuki jina, kulikuwa na uwanja wa kampeni Hedaru. Na pale nilikikuta kizahanati kibovu sana. Na lililonisikitisha, walikuwa wanatoa huduma za kina mama wajawazito kujifungua pale. Lakini hali niliyoiona haikunifurahisha hata kidogo. Kwa hiyo pamoja na kwamba nilikuwa mgombea mwenza, lakini niliweka nia kichwani kwangu kurekebisha hali ile kwa Tanzania nzima. Leo namshukuru Mungu, nimeweza kuirekebisha hali ile. Nimeweza sana kurekebisha. Na tutaendelea kujenga hospitali za wilaya, kujenga vituo vya afya vyenye zana kamili za matibabu, lakini pia madawa na watumishi. Tutaendelea kufanya kazi hiyo. Katika kutoa taarifa za huduma za afya, hawana mwanamke aliyefariki wakati wa kujifungua kwa mwaka mzima huu. Na hilo ndilo lilikuwa lengo letu. Hilo ndilo lilikuwa lengo letu. Kufa kupo, tutakufa, lakini kujifungua isiwe sababu, kuleta maisha mapya isiwe sababu. Kwa hiyo tutajitahidi kueneza vituo vya afya, hospitali za wilaya zenye vitendea kazi kamili kwa Tanzania nzima. Na kwa hapa Same, kwa wilaya ya Same tumeshafanya vituo tulivyovifanya, nadhani kama 6 hivi, na sasa tunakwenda kukamilisha vituo vingine vya afya 3 na zahanati 5 ambazo tayari zinajengwa. Lakini mbele huko tunakwenda kujenga vituo vingine vya afya kwenye kata za Vudee, Mshewa na Makanya. Tunaendelea kujenga vituo vya afya. Same oye! Katika masuala ya maji safi na salama, maji safi na salama, tumeweza kuinua kiwango cha upatikanaji wa maji safi na salama kutoka asilimia 45 mwaka 2020 hadi asilimia 95 katika maeneo ya mjini, na vile vile kutoka asilimia 49 karibu 50 kufikia asilimia 62.1. Lakini katika hatua ya kihistoria Tulikamilisha awamu ya kwanza ya mradi wa Same Mwanga Korogwe na nadhani tayari umeanza kutoa huduma. Tunajipanga kwenda na awamu ya pili ambayo itamalizia kata zilizobaki upande wa Same na kuingia kule Korogwe.
Mkoa wa Kilimanjaro unasifika kwa shughuli nyingi za maendeleo ikiwemo kilimo, ufugaji, biashara na utalii kupitia mlima Kilimanjaro, fahari ya Tanzania.
Wanamwanga ni wakulima wazuri, wakulima wazuri wa mpunga, wakulima wazuri wa mahindi, wakulima wazuri wa maharage, wakulima wazuri wa vitunguu. Changamoto iliyopo ni ukosefu wa masoko. Nimeambiwa hapa mjini kuna uhitaji wa soko la kisasa, na wafanya biashara kwa sababu hawana soko, wafanya biashara wanapanga bidhaa zao chini, hali ambayo kibiashara sio nzuri. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu kwamba tunakuja kujenga soko, soko kubwa, soko la kisasa. Vile vile kwenye kata ya Kileo kuna uzalishaji mzuri sana kama ilivyosema mpunga, maharage, mahindi na vitunguu, lakini hatuna soko, na kwa maana hiyo wale walanguzi wananunua mazao mashambani. Sasa ili kufanya nguvu za wakulima zirudi kwao, wakulima wafaidi nguvu zao na jasho lao, pale pia tunakwenda kujenga soko kubwa la mazao ambao wakulima watakwenda kupanga mazao yao. Natambua pia kuna changamoto ya wanyama waharibifu ambayo tumeikuta pia maeneo mengine kuanzia Tanga hapo Same mpaka huku tunapokuja. Kuna changamoto ya wanyama wakali wa porini wanaoingia mashambani na kuharibu mazao, na kadhia hii sasa ipo kwenye wilaya ya Mwanga, maeneo ya Tohola, Kwakoa, Kigonigoni, Mgagao na Kivisini. Tunachokwenda kufanya ni kuongeza nguvu ya kudhibiti wanyama kwenye maeneo haya. Tutajenga vituo vya uangalizi, taweka askari wa doria na vifaa vya kisasa vya kufukuza tembo. Tumefanya majaribio pale Korogwe, tumeweka vifaa vya kisasa, tumeweka drones za kuangalia mienendo ya tembo, na tumefanya kazi ya kuwavisha tembo vidani vyenye alama maalum. Hiyo kazi pia tutakuja kuifanya maeneo haya. Wanapotembea na vile vidani, drones zetu zinawaonesha wako wapi. Wakitoka nje ya hifadhi wanaonekana wako nje ya hifadhi, na drones zinakwenda kuwarudisha ndani ya hifadhi. Kwa hiyo tutajenga vituo vya aina hiyo huku Mwanga na kuweka vitendea kazi vyote vinavyotakiwa. Changamoto nyingine niliyoambiwa ipo Mwanga ni changamoto ya magugu maji katika Ziwa Jipe ambayo imeathiri shughuli za uvuvi. Vile vile inatishia kuathiri vyanzo vya maji vinavyotegemea ziwa hili. Sasa ili kushughulikia changamoto hii, tumeshatenga shilingi bilioni 1.9, karibu bilioni 2 kununua mitambo inayoweza kuondoa magugu maji kwa haraka. Na tunategemea mitambo hii tutaipokea ndani ya miezi michache. Kwa hiyo tutaitumia hapa kwenye Ziwa Jipe, lakini maziwa mengine pia ndani ya nchi.
Kama ilivyokuwa katika mikutano iliyopita, maelfu ya wananchi wanaendelea kushuhudiwa katika mikutano ya Dr. Samia, na huu ni mwanzo tu hapa Kilimanjaro. Kilimanjaro pia imezima zote, Kilimanjaro imewasha kijani.
Kwa mama. Imba sema tiki kwa hey, CCM we, Oktoba tunatiki. Amsha amsha tunakalia kiti.
Naam, leo ni kwa uchache tu.
Ndiyo kwanza siku ya kwanza katika mkoa wa Kilimanjaro. Maono ya Dr. Samia kuhusu mkoa wa Kilimanjaro utayapata kinaga ubaga na kwa utondoti katika kipindi cha Huyu Ndiye Samia Suluhu Hassan hapo kesho. Usikose.